Basi Mtume anasema la hasada illa fitnataini, hakuna kutamaniana mambo alionayo mtu mwingine wewe huna, ukatamani na wewe vile vile uwe nayo, ila katika mambo mawili. Kwa kwanza, rajulun atahu Allahu malan, unaweza kumtamania mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, wewe ukawa huna, lakini mtu yule kupewa mali ile, fasallatahu, akamsalitisha Mola wake mali ile, ala halakatihi, juu ya kuto kuijali, akawa anaiangamiza, lakini fil haqi, katika jambo la haki, haiangamizi ovyo, hafanyi israfu, bali anaiangamiza mali ile, haijali katika mambo ya haki. Katika haki hana ubakhili kabisa, hazuii. Kila akiona kwamba hapa pana maslahi na dini, hapa pana maslahi na watu watapata tabu, basi mali yake haioni kuwa lolote chochote, haioni isipokuwa sallatahu, anamsalitisha nayo Mwenyezi Mungu mali ile, ala halakatihi, juu ya kuiteketeza, fil haqi, katika jambo la haki. Huyu wa kwanza. Ukimwona mtu Muislamu anakwenda mwendo kama huo, wataka Muislamu umtamanie na wewe vile vile uwe kama yeye, useme ya Rabbi, na mie vile vile nipe uwezo nipate kuyafanya mambo ambayo anafanya mwenzangu. Misikiti aliyojenga haina idadi, mayatima namna alivyowasimamishia maisha yao hawana wasiwasi, alimradi maskini za Mungu, hawaiji mbalimbali. Na mie Mwenyezi Mungu nipe kama vile nipate kuyafanya kama yale. Mwenzangu ana kadri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa pili, wa rajulun, na mtu mwingine, atahu Allahu hikmatan, amempa Mwenyezi Mungu hikma. Wal hikmatu huna hiya alilmu, na hikma kwa hapa wafasirina wanasema ni ujuzi wa ilmu. Kwa hakika ukimwona mtu kapewa ilmu, mali hana, kwa bahati kapewa ilmu, lakini halafu ilmu ile fahuwa yakdhi biha, anaihukumia ilmu ile kwa kila jambo alifanyalo. Akisomesha anaitumia ilmu kwa kusomeshea haki ilivyo, hapana kudanganya mtu, ni kwenda upande wa ukweli ulivyo kwa ilmu. Akimwamulia jambo mtu na mtu kwamba wamepoteana, wamekoseana, basi ataibidi aitumie ilmu ndio itakayoamua, sio matakwa ya nafsi yake. Alimradi ukimwona mtu ambaye atumia ilmu halafu fahuwa yakdhi bihi, ana ilmu na anaihukumia ilmu hiyo, biha, kwa ilmu hiyo, wayuallimuha, na anaisomesha kwa watu. Ukimwona mtu kama huyu utakao muadmire, na kama hukutamani na wewe kama yeye, basi kwa hakika umedharau ilmu, hukuijali. Na tunasoma hapa Suratul Alaq, tumeiona namna gani Mwenyezi Mungu anavyoitukuza ilmu. Iqra ni maneno ya mwanzo kuteremka katika ardhi hii. Bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqa, ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaq, uwezo mkubwa alionao Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika pande la damu liloganda. Ikra, soma soma mja, wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu mno. Alladhi allama bilqalam, ambaye kafundisha kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu yale mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kama hukufanya juhudi na kumtamania mwenye ilmu kazi anayoifanya, kama hukumuona kwamba ni mtu ambaye ayuko mbele sana karibu na Mwenyezi Mungu, kama hukumuona yeye, kwa hakika unahesabiwa kwamba umedharau ilmu. Na kama humpi msaada wa kuufikisha ukweli kwa watu, inaonekana kama kwamba hukujua nini hasa anakifanya yeye. Ilikuwa uonekane kwamba na wewe vile vile unatamani kwamba na yeye uwe kama yeye. Kutamani kwako kutaonekana wazi wazi kama unatamani, kwa maana darasa haikutoki. Unatamani na wewe ufike siku kaipahala uwe unawasomesha watu, kwa sababu ni katika jambo kubwa sana yule mwenzako kapewa na Mwenyezi Mungu, na mimi nikiwa kama yeye. Utakuwa vipi? Kwa kulala usingizi vipi tu? Hapana, uingie katika ile hali ambayo yeye ameingia mpaka akapata yale. Usome, uipende ilmu na uwapende wenye ilmu, na upende kule kusoma kwenyewe.
Basi hapo Mwenyezi Mungu itafika wakati nawe vile vile atakupa, kwa sababu umeona maya, umemwadmire mtu ambaye ana ilmu, na umeona ni msifu, ni mtukuze, ni tamani kuwa kama yeye, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya mbele, akataka atamaniwe. Sasa wewe unataka kumtii mtume wa Mungu kwamba alokuja nalo umelikubali, umeliamini, na ikawa unamfuata katika alokuja nayo. Basi katika kumfuata mtume kwa alokuja nayo ni kwenda katika bahari ya ilmu. Ikiwa pesa Mwenyezi Mungu hajakutunukia ukawa nazo, basi liko jambo la bure, halitaki pesa sana hilo, ni kupiga magoti sasa, ukunje miguu bila kuona haya na umri ulionao, kwa kuthamini kile kitu kiitwacho ilmu, ukaamua kusoma. Hapo umemtukuza Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwa sababu umetukuza kitu ambacho kakitukuza yeye. Waman yuadhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, na yoyote mwenye kutukuza mambo ambayo kayatukuza Mwenyezi Mungu, hilo jambo ni kheri kwake yeye mbele ya Mola wake. Waman yuadhim sha'air Allah, na mwenye kutukuza mambo matukufu matukufu ambayo ni alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi fa innaha min taqwa alqulub, huo ni ucha Mungu wa ndani ya moyo. Ukijiona kwamba ushafahamu ilmu na unahangaika sasa, jibashirie kwamba umemuona Muhammadi amekuja na mambo yenye thamani na umeamua kutafuta thamani ile. Na ukijiona hujali kitu katika taaluma, fahamu kwamba umemdharau Muhammadi na ukamuona hakuja na jambo jema lolote wala lenye maana, ndiyo maana ukapuuza aliyokuja nayo. Na ukimdharau Muhammadi, umemdharau aliyomtuma, naye vile vile anaosifu ilmu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Umemuona kwamba Muhammad hakuja na jambo lenye maana, na aliyemtuma vile vile kama hakumpa jambo lenye maana, angempa mali akakupa hapo kweli ungeona kwamba umepewa lenye maana. Ilmu ndio kitu gani? Ilmu yataka ujue ilmu kitu gani, na ujue wenye ilmu ni kina nani katika dunia hii, na ujue unakwenda nao vipi, unaishi nao vipi, na unapotaka kitu kwao ukitake kwa adabu namna gani, kwa unyenyekevu namna gani, umuone Mwenyezi Mungu namna atavyokupa kibao gani. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala.